Mheshimiwa DC, lakini pia naibu na meza kuu. Kwa sababu ya muda, mimi niwashukuru kwa namna moja kwa kuona mtaa wetu unaweza kuwa wenyeji. Lakini Mheshimiwa Naibu, ombi langu kuu, naamini watu wameongea changamoto sana kuhusu Hosea, wanatamani kujua hitimisho, na hitimisho hii ni kwa mfano.
Uhuni. Na kila tulipokuwa tukimkamata anasema anakwenda kurekebisha mambo. Baada ya kuonekana danadana zimekuwa nyingi, sasa jambo lake nimemwelekeza kamanda wa TAKUKURU, liko kwenye ofisi ya TAKUKURU, linashughulikiwa jambo hilo. Ndio maana nikasema tuwaache TAKUKURU wakamilishe kazi yao. Kamanda wa TAKUKURU akikamilisha kazi yake, hatua za zaidi ya kile mnachokifikiria zitachukuliwa kwa Hosea. Lakini wakati huo huo tunapambana, kwa sababu tukimpeleka yeye polisi, tukampeleka mahakamani, nataka nijue na hatima ya pesa za wananchi wangu hawa zinakuwaje. Ndio hili jambo linasababisha saa nyingine tunatumia hekima sana ili tusipoteze fedha za wananchi ambazo tayari zimefanya nini, zimekwenda. Kwa hiyo nawaombeni, ofisi yetu iko makini sana kuhakikisha kwamba hatima ya fedha zenu inajulikana, lakini pia hatima ya tabia za watu kama wakina Hosea pia inafanya nini, inajulikana. Asanteni sana, tuendelee kuaminiana kufanya kazi ya wananchi. Haya, ongeza maneno yako sasa.
Haya, asante DC, naona nimemaliza. Lakini la mwisho niombe tu kitu kimoja. Asante. Nilikuwa naomba wataalamu waangalie waturuhusu kwa Yusufu, kwa sababu kuna mkataba tuliingia, kuna wengine wanahitaji kuendelea, tuendelee. Naomba nikukaribishe Mheshimiwa Naibu.